Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakuletea updates za michezo yote kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ambapo ya nchi ya Tanzania tunakuletea michezo yote ya NBC Premier League, lakini na Championship, lakini pia na ligi ya wanawake. Na huwa siko peke yangu, siku zote huwa nakuwa na mchambuzi wetu ambaye anatupa tabiri za kweli, na nimpe kongole. Jana umewapa watu kibunda katika mechi zako zote zile ulizosema zilitoka vile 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 vile.
Yeah.
Ulimuua Simba, japo watu wa Simba walikuja juu wakasema mapenzi, una mapenzi na Yanga, lakini ulimpa Yanga kitu ambacho kilionekana dhahiri jana. Lakini pia ulimgusia Liva na ukasema chochote kinaweza kutokea, na kweli mechi ilikuwa ngumu, chochote kilitokea. Hongera sana na kibunda changu by the way, na mimi nilikufuata.
Kwa hiyo
Tutaongea baadaye.
sawa.
Yes, huyu ni Martin Mwakiposa ambaye kila siku anakupa tabiri, lakini pia anakupa uchambuzi wa michezo yote, bila kusahau udhamini wanaotufanya tuwe hapa Maskani Safi, au ambao wanapatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa. Unapata vinywaji moto, baridi na kuangalia michezo yote ya mpira wa miguu inayotokea ndani na nje ya Tanzania. Leo katika dakika 45 tutaangalia review ya michezo ambayo imekwisha kuchezwa, ambayo imechezwa jana. Mainly tutaangalia hapa kwenye Simba na Al Masry, nini kilitokea, lakini kwa nini Martin aliona alivyoona, lakini pia tuta review mechi ya Young Africans na Tabora. Wanasema Al Kisasu Haka, kililipwa jana kisasi.
Yeah.
Tutaangalia nini kilienda tofauti kwa Tabora United, lakini pia tutaangalia mechi sasa ambazo zinachezwa leo, ambapo hapa nyumbani leo tutaweka focus yetu kwenye mechi ya Ken Gold ambapo anamkaribisha Azam Sports Club. Azam ni watatu kwenye msimamo. Tutaangalia kwa nini haendelee kupambania ile namba au zaidi ya ile ambayo aliipata msimu uliopita. Lakini pia huko majuu leo tutaangalia kwenye English Premier League tutaangalia mechi ya Chelsea anamkaribisha Tottenham. Nayo tutaiangalia kwa undani. Lakini twende kwenye dakika 45 tukaanze na review ya mechi za jana. Martin Mwakiposa, what went wrong jana kwenye mechi ya Simba Sports Club alipokaribishwa na Al Masry?
Na unachoweza kusema ni kwamba Al Masry walijua wanakihitaji nini kwenye ule mchezo. Waliingia wakijua tunakihitaji nini kwenye huu mchezo. Kwenye mfumo wa 4-3-3 walienjoy kucheza, kwa maana ya kulikuwa na balance nzuri kuanzia katikati kwenda mbele na eneo la defense, eneo ambalo lilikuwa linawapa uwiano mzuri wa Simba wanapokwenda kushambulia, walikuwa wanaweza kudefense kwa uzuri, na ulikuwa unaona jinsi gani vile ambavyo walikuwa wana enjoy kwenda kudefense, kwa sababu Simba waliwauliza maswali. Of course kuna nafasi Simba ilitengeneza, lakini walikuonesha kwamba hata kuna kudefense Al Masry wako vizuri. Sasa ukiangalia ule mchezo, aina ya goli walilofungwa Simba ni goli ambalo huwa mara nyingi nasema tumsifie mpigaji, ingawa kuna namna vile ambavyo ni kama mpira
Goli la kwanza ulifanya maamuzi yake wenyewe.
ulidunda na kuweza kumpotezea timing golikipa wao Pimpin Kamara na hatimaye kuweza kuingia golini. Huwezi kumlaumu moja kwa moja Pimpin Kamara, na ndio maana nikasema katika hili ni lazima umsifie mpigaji aliyekuwa na hayo maamuzi. Ukiangalia aina ya goli waliofungwa Simba, walicheza watu wawili, mpira wa haraka, ilipigwa moja ikarudishwa mbili. Wakati Shabalala anataka kwenda kuzuia, tayari mtu alikuwa na maamuzi haraka na kuweza kushoot. Hii ndio faida ya kuweza kujaribu kushoot kuelekea langoni, na mwisho wa siku tukaona goli ambayo Simba ameweza kufungwa. Lakini Simba walikuja na wakaendelea kudominate mchezo, ingawa ukiangalia Al Masry kuna eneo walikuwa wanajaribu kutumia counter attack kuweza kuwalaghai Simba, kwa maana waliamini wana wachezaji wenye mbio na wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, si umeelewa? Mpaka kipindi cha kwanza mechi inaisha, ulikuwa unaona Al Masry waliweza kudominate mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Ni kwa sababu walikuwa wanajua nini anachokifanya kwenye first half. Second half ilionekana Simba wanataka kuja kusawazisha lile goli. Walicheza kwa pressure kubwa wakiamini kwamba tunaweza tukapata goli. Kilichowaua jana Simba, ule ubinafsi Katika eneo la ushambuliaji ndilo ambalo Simba limeenda kuwaua.
La ushambuliaji.
Kutokuwa na maamuzi sahihi au maamuzi ya haraka katika eneo la umaliziaji la Simba ndilo limeenda kuwaua. Lakini haitoshi, Simba unaweza kusema hawakuwa makini katika zile nafasi walizozipata. Kwa nini nasema hivyo? Unaona mtu kama Mpanzu, kuna nafasi alipata ambayo niliamini angeweza kushoot, pengine ingeweza kuwa goli, lakini hakuweza kufanya hivyo. Lakini bado kulikuwa na shida katika safu ya ushambuliaji ya Simba.
Sawa, tuangalie haraka haraka matukio mawili. Tukio la kwanza ni tukio la penalty ambayo haikuwa penalty actually, lakini wadau au watazamaji wa mpira waliona kama ingekuwa penalty. Alafu tutakuja kuangalia hili sasa ambalo lilikuwa goli la pili. Tuanze na hili la penalty. Wewe ulionaje?
Of course ilikuwa ni 50-50. Ilikuwa ni 50-50. Sema tu hapa kuna somo ambalo nafikiri bado sisi timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki inabidi tujifunze hili somo. Kwa sababu kilichowakuta Simba the same scenario iliyowakuta Yanga na Mamelodi. Kwa sababu ukiangalia eneo la tukio baada ya lile tukio kutokea, niliamini kuanzia nahodha wa timu na wachezaji na benchi lote la ufundi lingeweza kwenda kushout kwa mwamuzi, kumshawishi kwamba aende kutizama kwenye VAR. Maana yake matokeo ambayo VAR ingetoa basi kila mtu angekuwa amelizika, kwa sababu tunaamini VAR ni msaada wa mwamuzi. Lakini hali ikawa tofauti. Kuanzia benchi la Simba nilimuona kocha wa Simba ndio pekee alisimama na kuanza kuuliza. Lakini ukiangalia hata wachezaji wa Simba hawakureact kwenda kumbuguzi mwamuzi kumwambia nenda katizame, nenda katizame, umeelewa eh? Ndio scenario iliyowakuta Yanga kwenye ule mchezo dhidi ya Mamelodi. Yaani ilibidi wampush, wamuharasi Kwamba nenda katizame, yani tukubaliane wote.
Hakumpa pressure.
Na ndio hiko ambacho mara nyingi Waarabu wanatuwini. Umeelewa eh? Yaani nenda kamwambie, nenda kaangalie. Kwani kesi iko wapi akienda kuangalia? Si anaenda afu anarudi. Na ukiangalia Waarabu wana tabia moja. Scenario kama ile wakiifanya huwa wanasimama.
Wanaacha kila kitu kwanza.
Yani huwa wanasimama.
Shughuli zinasimama kwa muda.
Yani wana tabia, hata ukiangalia scenario hii ya goli la pili. Baada ya lile goli kuingia, mwamuzi alikataa. Ikaonekana kama wote walisimama kwanza, wachezaji na benchi la ufundi wakawa wamesogea kwenye touch line, wakimshawishi mwamuzi kwamba akaangalie kwenye VAR au asikilize VAR anamwambia nini.
Shughuli zote zikasimama kwa muda kwanza.
Hiko ndicho ambacho mimi nimejifunza kuhusu wenzetu wa Afrika Kaskazini, wanakushawishi mwamuzi kwa maana nenda kaangalie, na mwisho wa siku ameenda, wamefaidika. VAR imetuambia ilikuwa onside, haikuwa offside.
Scenario ya goli la pili sasa ambayo mpira ulitoka nyuma ukaja left huko ambako alitakiwa azuie beki wa Simba Sports Club Shomari Kapombe, lakini hakuwepo, alionekana akawa nyuma kidogo, tukahisi itakuwa offside, lakini VAR pale ikafanya kazi na ikang'amua kwamba ni offside.
Shomari.
Kwa nini VAR kwanza inatumika kwenye matukio baadhi na baadhi yasitumike?
Kuna scenario ambazo huwa zinaleta utata. Kuna scenario ambazo mwamuzi anaweza akaamua moja kwa moja.
Ile ya Simba kukosa penalti haikutosha kuleta utata.
Nilimani nilikwambia ilikuwa 50-50, ilikuwa jukumu la Simba.
Ungekuwa wewe ungesemaje?
Mimi ningemshawishi mwamuzi. Sio, umeelewa? Yaani Simba ilibidi wampe pressure mwamuzi kumwambia nenda kaangalie. Umeelewa eh? Kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba hawakureact. Yaani uliona wako very comfortable. Na hizi mechi huwa zinachezwa kwa mbinu kubwa. Umeelewa? Kwa nini Mwarabu alikuwa anahitaji ile scenario? Alikuwa anajua kwa maana ya kama atafanikiwa kupata goli la pili, game itakayokuja inawezekana ikawa ni mlima mkubwa kwa Simba, kwa sababu that is football. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye game ya taifa. Umeelewa? Yaani lolote linaweza kutokea. Of course
Lakini wewe ushamuua moja kwa moja Simba kwamba
nilimuua kwenye mchezo wa kwanza, kwenye mechi ya jana.
kwa ulichokiona jana.
Nilichokiona jana, yawezekana kama Simba hawatabadilika. Simba kama hawatabadilika kwenye safu yao ya ushambuliaji, wakicheza kama walivyocheza jana, eneo lao la defense wakiendelea kufanya makosa kama waliyofanya jana, kwa sababu ukiangalia Waarabu walikuwa bora kwenye counter attack. Mipira yao yote hatari ilikuwa inatokea kwenye counter attack. Walikuwa na uwezo kupiga mipira mirefu wakiamini wana watu ambao wenye mbio na kuweza kuleta shida kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, na ndicho kilichokuwa kinawasaidia. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kama wataendelea kufanya walichokifanya jana kwenye defense yao, inawezekana mechi isiwe imeisha.
Sijui umeelewa? Kwa sababu Waarabu wanaweza kaja na approach tofauti.
Sawa. Kwa kifupi zaidi tukimbilie kwenye mechi ya Young Africans versus Tabora ambayo ilikuwa ni siku ya kisasi ile. Sasa jana walipata magoli 3. Ulisema itakuwa ni namba ndogo, na actually kwa mwendelezo au huu mtiririko wa Young Africans ile haikuwa namba kubwa kama walivyozoea. Ulionaje mechi ile ya Young Africans versus Tabora United?
Kwanza nimpongeze sana Ali Kamwe. Aliweza kucheza na akili za watu wa Tabora pamoja na uongozi mzima. Ali Kamwe alienda kucheza na akili kwa maana ya alienda kuwatikisa nje ya uwanja, na ukiangalia uongozi wote wa Tabora ukaingia kwenye mfumo. Alichokifanya Yanga, alichokifanya Ali ni kwenda kuwa win kwenye akili, na alifanikiwa hilo. Lakini tulichokuwa tunakitegemea kwenye game ni tofauti na tulichokuwa tunakiona nje ya uwanja. Nje ya uwanja kulikuwa na stori za vitisho, yani ukiamini kwamba ile game isingekuwa nyepesi kiasi kile, lakini unachokiona kwa Yanga ni ubora wa wachezaji ndio umeenda kuamua ile game. Wanamkosa Stephane Aziz Ki, wanamkosa Khalid Aucho, wanamkosa Clatous Chama. Nani anaenda kucheza pale? Waliocheza wamekupa kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Ubora wa hali ya juu. Wamekuwa bora. Ona Pacome kiwango bora anakionesha, anaonesha ukubwa na uwezo aliokuwa nao, sijui umeelewa. Bado anakwenda mtu kama Clement Mzize ameimbwa sana msimu huu kuonekana kwamba anahitajika kuondoka Young African. Anakifanya kile ambacho anakifanya. Msimu uliopita alishia na goli 7, muda huu tunaozungumza na goli 11. Maana yake anayeongoza ligi na goli 12.
12.
Sasa unaona hapa bado Prince Dube ana goli 11. Kwa hiyo unaona Young African wana namba kubwa katika safu ya ushambuliaji wenye namba nzuri ya ufungaji. Lakini jana Pacome anatoa assist 2, anafikisha assist ya 9 na goli 7. Ana mchango wa goli 16. Huyo ni Pacome peke yake. Kwa hiyo unaona Young African ukichukua mchezaji mmoja mmoja bado alikuwa bora kwa zidi Tabora. Lakini ukichukua performance ya Young African bado wao walikuwa bora zaidi ya Tabora. Na ukichukua mbinu za walimu bado mwalimu wa Yanga alikuwa bora kwenye mbinu na kuweza kuifanya Yanga waweze kuibuka na ushindi wa goli 3-0.
Sawa, tuje sasa kwenye mechi za leo ambapo hapa nyumbani tumesema tunaangazia mechi ya Ken Gold. Leo ni mwenyeji wa Azam Sports Club ambayo ni ya tatu kwenye msimamo wa ligi ya kwetu ya NBC Premier League. Unahisi itakuwa ni mechi ya aina gani ambayo tutai experience leo saa 10?
Ukitizama mechi zao 5 za mwisho, Azam ameshinda mechi 2, amedraw 3. Ken Gold amedraw mechi 4, ameshinda 1. Ukitizama kwenye scenario hiyo bado unampa nafasi Azam kwa kuweza kupata matokeo.
Kupata matokeo.
Na position, ubora wa wachezaji wa Azam bado unaonekana Azam kwenda kushinda hii mechi. Ingawa Azam amekuwa na homa ya vipindi na mara nyingi Azam anapokuwa kwenye viwanja vya away huwa anapata shida sana kuweza kupata matokeo. Mimi na wewe tunaweza tukawa mashahidi, kwa mfano mechi ya Coast na baadhi ya mechi ya Coast, mechi ya Pamba alienda kupoteza katika viwanja vya away. Amekuwa hana mwendelezo wa uhakika kuweza kukupa matokeo, ingawa unaona ana timu nzuri, Faisal Salum kwenye kiwango bora sana, kina Jibril Sila na wenzie, umeelewa? Sasa ukizungumzia mchezo wa leo, naiona Azam kuweza kupata matokeo. Inawezekana apata matokeo, lakini si kwa hitaji la namba kubwa, kwa aina ya Azam wanavyocheza wanapokuwa away. Kwa hiyo Azam anaweza kana kupata matokeo kwenye mchezo wa leo.
Lakini Ken Gold amekuwa na mfululizo wa wastani ambao unakushawishi akiwa nyumbani anaweza akazuia, na ukiangalia nafasi aliyopo ya chini kabisa kule haipendezi yeye kuendelea kupoteza.
Na ndio hiyo sababu ambayo naiona Azam naye atahitaji kuendelea kusalia katika nafasi ya tatu. Kama atapoteza katika hiyo nafasi, maana yake atamwambia Singida sogea, Hiki anakikimbia Azam, maana kuna nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa
Njoo, endelea kusogea. ambayo hata akiwa wanne anaipata,
anne hawezi kuipata.
Kwa nini asipate?
Itategemea na mwishoni mwa msimu. Ligi bado haijaisha. Ligi bado haijaisha.
Kwa anaweza akaikosa vile vile.
Anaweza akaikosa.
Kwa hiyo leo tutegemee mechi ya namna gani sasa itakuwa?
Of course naona Ken Gold atakwenda wakitaka kupata matokeo, watacheza kwa nidhamu, wao watakuwa underdog kuelekea katika mchezo, wakiamini kwamba Azam ni giant, lakini watatumia mipira yao ya counter attack na kuweza kupata magoli. Lakini Azam analielewa hili swala kwamba ni muhimu wao kupata matokeo ili kuendelea kuweka gap baina yake na Singida.
Sawa. Na tukija kwenye pointi tatu, Martin Mwakiposa, leo tunaangazia mechi ya Chelsea ambayo yuko nyumbani leo anamkaribisha Tottenham Hotspur. Unahisi nayo watatupa mechi ya namna gani tukielekea kumaliza?
Hii mechi inaenda kutoa GG. Chelsea amekuwa hana kiwango cha kuridhisha. Tottenham naye amekuwa hana kiwango cha kuridhisha. Wamekuwa na hawana maendelezo mzuri wa matokeo yao. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo mimi naiona na kuweza kusema GG inaweza kwenda kutoa.
Okay. Chelsea yuko pale nafasi ya 6, lakini Tottenham yuko 14 huko. Lakini Chelsea ana battle kuingia kwenye ile top 5, tuseme kwenye top 4, ambapo wamepishana pointi 2 tu na ambaye yuko kwenye nafasi ya 4.
Hiyo ndio sababu ambayo naweza kukueleza kwamba Chelsea amekuwa hana mwendelezo mzuri. Yaani haugarantii moja kwa moja. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni sababu. Na Tottenham amekuwa hana timu nzuri msimu huu.
Timu imekuwa timu sio nzuri sana.
Yes, kwa hiyo unachoweza kukiona pale ni GG ambayo mimi naiona kwenda kutoka.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo na tulikuwa tunakuletea review ya mechi kadha wa kadha ambazo zinakwenda kuchezwa siku ya leo, ambapo tumeiangalia Azam ambayo inakwenda kucheza na Ken Gold, lakini tumekuangazia mechi itakavyokuwa ya Chelsea dhidi ya Tottenham Hotspur. Na baada ya hapa tutakuletea utabiri wako na Martin Mwakiposa ili ujue jinsi gani ya kupiga pesa. Lakini kwa sasa ulikuwa nami Victor Livingstone na mchambuzi wetu mahiri, mchambuzi wa pesa huyu Martin Mwakiposa, bila kusahau udhamini wa Maskani Safi kama nilivyokuambia, inayopatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa, ambapo utapata vinywaji moto na baridi.